Na sasa ni habari kamili, tukianza na habari za kitaifa. Serikali imesema inafanya uchunguzi kubaini kama meli 11 za Iran zinazotumia bendera ya Tanzania na kusafirisha mafuta kutoka nchini humo zina uhalali wa kufanya hivyo. Meli za kampuni ya Iran ya NITC zinatumia bendera ya Tanzania, na kwa taarifa za awali ni kwamba meli hizo zimesajiliwa Zanzibar kama kampuni ya nchini Uingereza. Immaculate Kilulia ana taarifa zaidi.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe amesema uchunguzi huo umeshirikisha serikali ya Muungano, serikali ya Zanzibar na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Mataifa. Waziri Membe anasema kuwa endapo meli hizo zitabainika kuwa zilisajiliwa Tanzania, zitafutiwa vibali vyote mara moja.
Kwa vyovyote vile tutachukua hatua sisi na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na lazima niseme wazi, kama ikithibitika kwamba ni kweli kwamba ziko meli za Iran ambazo zinapeperusha hizo bendera, tukithibitisha hiyo ni kweli, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tutafutilia mbali meli hizo 11 kati ya 399 zinazofanya kazi baharini.
Waziri Membe anasema uamuzi huo hautokani na shinikizo la barua ya Juni 29 mwaka huu ya mbunge wa Marekani ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya mambo ya nje Howard Berman.
Haya tunayafanya wala sio kutokana na barua ya Bremen tu. Haya tunayafanya kwa sababu ya obligation ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwa sababu tuna resolution na sisi ni wajumbe. Resolution number 1929 ya mwaka 2010 inatubind sisi wajumbe wote wa Baraza la Umoja wa Mataifa kwa bind na resolution ile inayotaka kwamba tusisaidie kwa namna yoyote ile Irani ambayo imewekewa vikwazo na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa au Baraza la Umoja wa Mataifa ambayo sisi ni wanachama. So that is where the obligation is.
Sakata hilo ni miongoni mwa mambo yanayoweza kuvuruga uhusiano wa Tanzania na Marekani kutokana na kuisaidia serikali ya Irani kukwepa vikwazo vya kiuchumi vya Marekani na Umoja wa Ulaya EU na kupata mapato zaidi ya kugharamia mpango wake wa kutengeneza silaha za nyuklia na pia kusaidia ugaidi wa kimataifa. Ni ufafanuzi wa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano kuhusiana na swala zima la meli zinazozaniwa kuwa za Irani kupeperusha bendera ya Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, naitwa Immaculate Kilulia.